So yes guys, dada yetu alitaka kuonyesha surprise kwa mme wake, yani alitaka kuonyesha surprise, bonge moja la surprise, yani kama mshangao kwa mme wake ambaye ama tutasema kwa ambaye alikuwa mme wake. Na udada yetu alikuwa anafanya kazi kwa hemaya la Iraq, na sasa kwa sababu ameketi miaka 3 hajarudi nyumbani, kila siku yuongea na mme wake vizuri, lakini sasa hii siku moja maalum aliamua, kwa sababu alikuwa yarudi zake nyumbani kwa vacation, contract yake iliisha miaka 2, akaongeza mwaka mmoja baadaye, na ile mwaka mmoja aliongeza haikuwa kupenda kwake, aliongeza ule mwaka mmoja kwa sababu ya zile shida za kusafiri huku na huku, ikabidi akaambia yule mtu wake kwamba aongezewe mwaka mmoja ili aweze kufanya kazi, malengo yake yakitimia zaidi. Na basi ilipofika ile wakati wake mwafaka kurudi nyumbani, wakati wa tikiti yake na ndege ya kwenda zake Kenya, alienda, lakini sasa kwa sababu alitaka amfanyie surprise mume wake, hakuamua kumwambia. Yani hakutaka kumwambia mume wake ya kwamba basi mpenzi wangu ama mume wangu, mimi kesho ama kesho kutwa nitakuwa Kenya, ama tarehe fulani mwezi fulani nitakuwa Kenya. Alikuwa yuongea naye tu kama kawaida, na yule mume naye pia kwa akili zake hakuwahi hata fikiria kwamba anytime from now mke wangu anaweza kuja ama mke wangu anaweza fika hapa. Na kwa sababu yule mwanamume kule Kenya alikuwa anaishi na mwanamke mwingine bila huyu mke wake ambaye yuko nchi ya Uarabuni, alikuwa hajui Iraq yani, na alikuwa hana fahamu zozote. Na yule mke ambaye alikuwa yaishi na huyu mume kule Kenya hakuwa anafahamu ya kwamba huyu jamaa ana mke. Kwa ukweli kabisa hakuwa yajua. Na isitoshe ile nyumba ambayo huyu mume yaishi na mke wa kando, yani kama danga kwake, alikuwa yajua wazi kabisa ile nyumba yalipwa na huyu msichana ambaye yuko Iraq. Yani mwanadada yuko Iraq na anafanya kazi zake Iraq, na isitoshe still bado analipia mwanaume wake nyumba ambaye yuko Kenya ya hustle. Na kwa sababu walikuwa wanapendana, cha ukweli kama bahati nzuri au mbaya walikuwa hawajajaliwa mtoto. So unaona ilikuwa ni process ya kuaminiana tu, na yale mapenzi yalikuwa yamenoga, lakini kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho kitawafanya labda watu wawili wasitengane, ama kuwe kuna kitu ambacho kitawafanya wasitengane, ama kitawafanya kambe kama azifu, yani kuna kitu anafanya kwa ajili ya kitu fulani. Kama tunavyojua siku hizi wanadada wengi sana, unaweza ukasikia mimi nafanya vile kwa ajili ya watoto wangu, ama mimi nafanya vile kwa ajili ya wazazi wangu. Lakini sasa huyu msichana wetu alikuwa yafanya kwa ajili ya mapenzi, yani yeye yasota na Mwarabu kule Iraq, lakini kile kitu ambacho yakipata ama ile pesa ambayo yaipata yoisukuma kwa mume wake kadhaa, sio zote kiukweli, lakini akakisukuma pesa kadhaa kwa mume wake, yomwambia hizi za nyumba, we hustle ukitafuta job, lakini hizi za nyumba. Na mume wake kwa sababu alikuwa kona kazi before huyu msichana asafiri, but msichana aliposafiri hali ilienda mbovu, na kwa sababu ya corona those days, huyu kijana wetu akakosa kazi, yani kazi ilianguka, kazi ilikuja chini na akawa hana kazi. So life went on mpaka huyu msichana akaamua kurudi nyumbani. Na pale siku aliporudi nyumbani alienda direct kwa ile nyumba ambayo yajua mume wake aishi, kwa sababu walikuwa wakiongea, wanaongea bana, mimi naishi mahali fulani, nyumba fulani, room fulani, anapiga na video, room yako ikoje, ikoje, iko smart, anaonyesha corridor venye inakaa. So huyu msichana alikuwa yajua kila kitu kuhusu ile room, yani kupitia kwenye video call, na alikuwa amesema kuna zile danganya toto ambazo zinaendelea, mtu labda na kuonyesha mimi najenga nyumba, kumbe sio kweli. Mwingine anakuonyesha bana, mimi naishi hapa, kumbe sio kweli. So msichana alikuwa anataka kwenda mpa surprise, yani kama kimapenzi, si surprise mbaya, lakini ilikuwa ni surprise ya kimapenzi. Na alipofika basi airport, hakutaka still bado kumjulisha mume wake. Alishika njia vizuri na akaenda kwa mume wake kule ambako alikuwa yajua, na hakuambia hata familia yake kwamba amefika. So yeye alitoka vizuri roho safi, akachukua gari pale kutoka airport, alichukua taksi na akaambia mtu wa taksi nipeleke kule mahali ambako yatakaye kupelekwa, na alidirect kwa ile nyumba ambayo mume wake yaishi, na mume wake alikuwa yaishi nyumba kukodisha. Na kama kweli basi ilikuwa ni bed sitter of course kulingana na msichana mwenyewe. Na safari ilianza hivyo na akaenda mpaka alipofika pale akapata kuna viatu vya mwanamke nje na mwanaume. Akajiuliza ni hiyo room iko ama siku hiyo room hii. So pale ikabidi akae kando kidogo, kwa sababu alikuwa hana uhakika, kwa sababu alikuwa na zile yashuku huenda ikawa ndio ama sio, kwa sababu yeye amefanya kuona kwa video, lakini yeye anataka kuhakikisha. Ndio pale akaamua mwanadada yetu akaamua kumpigia simu ile mume wake, akatoka kama nje kidogo, akaamua kumpigia simu ile kumuuliza, mpenzi wangu nini mambo poa nini. Shona ile kumpigia kwa audio call imo, lakini ni audio, that means haoni, lakini yajua kabisa huyu ni mke wangu anipigia simu. So akampigia ile kumuuliza uko wapi, kwani siku hizi nini na nini, mbona nimetuma mtu aje kwako ankuja ananiambia ameona viatu vya mke na mme hapo. Akasema basi yule msichana amekuja na kweli viatu vya mke, lakini yule msichana antoka, alikuwa ni dada yangu. Ushaona story venye nenda? Yaani ule mwanaume alimwambia huyu msichana ya kwamba pale ndani kulikuwa na msichana kweli, lakini yule msichana alikuja pale alikuwa ni dada yake, ankuja chukua sijui bla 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 hapo, lakini ameenda tayari. Lakini unajua yule mke wake yuko nje na huyu mume hajui.
Kama kweli basi msichana akaona, oh, sasa kwa ni dadake kweli, acha mimi acha niende. So msichana maskini ya Mungu alikuwa amenunua ua kwa vile ambavyo yuaja kutoka airport, alikuwa amenunua ile flower ile ya mapenzi. So alisema yeye anaenda pale kama kusurprise, na mle ndani mlikuwa mnalia redio, yani mlikuwa mnalia ngoma fulani vile ambazo zinaendelea. So alipoingia ile boom, unajua ile kuingia ile hakubisha hata mlango, sababu ile mlango ulikuwa ni pazia tu pale inapepea hivi. Mwanaume yuko free, unajua mke wake yuko nje ya nchi. So akana yule danga, yani akana yule mwanamke mwingine pale kama mke wake. Ndio pale akaingia ghafla, ile kuingilia wa. Sasa ile kuingia ghafla ile kwa sababu ameshika ua hivi, mizigo ameweka pale kwa corridor, ameshika ua ile yaingia ghafla ile ampe mume wake ua ile kama kwa shangwe ile, unaelewa? Lakini kile alichokiona maskini mpaka leo mwanamke wa watu maskini ni kambe kama ngwa chizi yani. Yaani ukiongea naye utajua huyu ankorogeka kwa yale aliyoyaona. Kwa sababu aliingia pale akapata yule msichana ambaye yuko pale ndani amevaa bra na ako na chupi. Yaani amevaa bra kujifunika matiti peke yake na huku chini kuna chupi. Na yuko jikoni, yani yuko kwa hizi bed sitters mnazijua, kuna mahali kama kuna meko fulani hivi ya kupikia, yuko kwenye juu ya gasi ya pika, yani ile ya pika lakini ni chupi peke yake na bra juu peke yake. Na akiangalia yule jamaa wake pale yuko tu yani kwa kitanda hivi anajipepea jasho lile, yani anajipepea tu hivi na kuna kijibukta tu hivi. Yuangalia TV kwa kijipepea. So ile kufika ile wa akampata yule msichana pale jikoni. Yule msichana alipompata pale jikoni, yule msichana hakujua kama ni mke wake. So alikuwa zile za basi ubishi jirani hata kama nikuingia. Ushaona huyu msichana akaja juu, msichana kutoka Iraq akamuuliza jirani yako ni nani wewe? Sasa ile kumuuliza wewe jirani yako ni nani wewe? Afa akamuuliza mume wangu. Hivi ndio umeniambia ni dada yako yuko hapa ndani, dada yako yakaa hivi kweli? So huyu msichana ambaye alikuwa ni kama danga ama alikuwa kama mpango wa kando akashangaa, mume wako tena? So ile yajiuliza kwa akili, akabidi azime ile gas ile akaanza kuangalia what's going on here. Ndio yule mume ambaye yuitwa mume naye pia ikabidi akainuka akavaa shati na suruali mbio mbio akamfuata yule mke wake ambaye anatoka Iraq, kama kumshika kama kumbembeleza, akamwambia mke wangu karibu, keti uketi nikuelezee, sifanye hasira, keti nikuelezee. So ile mke kutoka Iraq alikuwa amecharuka, hiyo piga hasira, hiyo niongea na kelele na hasira. Huyu mume amejaribu kumuelezea kwamba huyu ni msichana wangu ambaye nilikuwa naye toka kitambo kabla wewe nikupate, na venye ulienda wewe nikaona baada ya kuwa ama instead mimi nianze kuangalia wanawake wengine nje ambao watanipa magonjwa, nikaona afadhali nichukue huyu ambaye nilikuwa niko naye ambaye alikuwa ni kama mke wangu kitambo, nikae naye kipindi cha kuwa na kusubiria wewe urudi, lakini at least huyu elewa kwamba mimi niko na mke, japo hakujua mke wake mke wangu nani. So yamuongelesha polepole, wakati yule msichana ambaye ni danga ama yule msichana ambaye ni mpango wa kando, ye yavaa nguo pia atoke, maana sasa yaogopa watu watajaa kulingana vile huyu msichana ambaye anatoka Iraq yapiga kelele, yalia, yataka kutoka zake na ana hasira kwa sababu ya cheka amewaste, ametumia pesa zake kulipia ile nyumba, na sasa amekuja amepata ile nyumba ina nini? Ile nyumba ina mke mwingine ambapo yeye hakutarajia hata dakika moja, hakuwaifikiria kama kitendo kama kile kitatokea. Ndio pale basi msichana watu akatoka na nguvu akaenda mpaka kwao. Kufika kwao, huyu msichana ambaye anatoka Iraq akatoka na nguvu pale, ile niache niache, akatoka akaenda zao kwao. Kufika kwao na mizigo bana, msichana yuulizwa una nini, mbona umeingia na huna raha? Amepokelewa vizuri lakini hana raha. Msichana alipofika jioni akamwambia wazazi wake kwamba nisubiri nikamwone rafiki yangu nitarudi. So ndio pale msichana akatoka na hasira akaenda kwenye ameenda, kumbe msichana ameenda zake club kutoa kama stress, kwa sababu alivumilia vyote. So kuenda club kutoa stress, kwa sababu msichana alikuwa na hela zake, akatumia pesa excess, yani ile pesa alitumia excess, akakunywa, akalewa, akanunulia watu pombe pale club mpaka yani akachakarika kabisa, akawa yani ile hajui, yani hajijui kabisa. So hawa wavulana ambao wamenunulia pombe nao wakamgeukia maskini msichana wa watu, kwa sababu amecheki msichana yuko vizuri, ana shape nzuri, kama tunavyojua madada zetu kutoka Arabuni vile ambao wako ameng'ara, ngozi smart, ametengeza nywele zake poa, nini na nini. Basi maskini kwa sababu amejiachilia, amelewa, amejiachilia, wavulana ambao tena yeye ndo aliwanunulia ile pombe wakamgeukia, wakaanza kumuingilia maskini, wakaanza kumuingilia bila radhi yake, yani bila ridhaa yake kukubali, wakamuingilia pale maskini. Sasa ile kumuingilia huku yahuzunisha kiukweli, aliingiliwa na wavulana watatu pale pale maskani pamoja na wakamwacha pale. So msichana kwa kama ile amefaint kwa sababu alikunywa excess na alipeza kitambo kukunywa, na ile kukunywa excess basi ikabidi asubuhi yake akachukuliwa na wahudumu wa baa akapelekwa hospitali, wakaenda akaangaliwa, na kwa sababu ilionekana kama ni rape case, wa madaktari wakampima, yani wakampima ile status yake wajue, kwa sababu amerepiwa huyu, acha tumpime tuone kama yuko active, yuko Positive ama negative. Kama tunavyojua siku hizi si lazima, kama kitambo ilikuwa ni lazima mpaka miezi 3, but siku hizi kitendo kikifanya sahihi, baada ya masaa kadhaa tu ukienda kipimo utapatikana kama mgonjwa ama si mgonjwa. So ndo pale msichana akapimwa, maskini akapatikana kuna virusi vya ukimwi, na mpaka tunavyoongea madaktari walimpa dawa ambayo yatumia I don't know for 30 days ili iweze kumsaidia. Kiukweli ni kitu ambacho pia mimi nilipoambiwa kimenihuzunisha na nikaona I have to bring this story to you guys so that you can learn from this thing at all. Ukijisikia ama ukiona una mme wako na umemwacha muda mrefu na umehama nje ya nchi, once ukirudi nyumbani better choose, yani afadhali uchague kurudi kwenu nyumbani mwanzo, uonane na wazazi wako, familia yako mwanzo, wajue uko area. Hata kama ni yule mmeo wakati umemwacha, afadhali akufuate nyumbani aje kulaki nyumbani, kwa sababu hujui kitu gani ambacho kitaendelea. Na kama huna mzazi ama huna kwenu na umempenda sana yule mme, wataka kulaki, basi mara mbili afadhali akufuate airport. Na akikufuata airport pia hujui atakuja vipi vipi. So guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video to all.